Ni parokia ya Utatu Mtakatifu Changanyikeni, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, maeneo ya karibu kabisa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni adhimisho la misa takatifu, mpendwa mtazamaji wa TBC1, katika Dominika hii ya leo. Karibu na kukaribisha katika adhimisho hili ambalo linaendelea hapa parokiani, na adhimisho hili linaongozwa naye paroko wa parokia hii ambaye pia ni dekano wa dekania hii, Padri Galen Mvungi. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, na kukumbusha tu ni kwamba adhimisho hili la misa takatifu kutokea hapa Changanyikeni, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, linaletwa kwako kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kukaribisha uungane nasi kuanzia sasa mpaka mwisho wa adhimisho hili la misa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Pamoja nasi tunao ugeni kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, idara ya mawasiliano, ambao wako nasi hapa wakirusha ibada yetu hii mubashara, na pia tutaweza kuelezwa lini itaonekana katika vipindi vya televisheni yetu ya taifa ya TBC. Tukiwa na hayo yote, leo ni siku ya kuapishwa kwa viongozi wetu waliochaguliwa katika halmashauri ya walei. Kumbe tuwaombee katika ibada hii ili kiapo hicho watakachokiweka kiwe sababu ya wao kujitoa zaidi katika kumtumikia Mungu na hasa kulihudumia taifa hili ambalo wamekabidhiwa. Tujute dhambi zetu, tupate kujiweka tayari kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka hii takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, Kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndiyo maana kuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi na atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana, tunakuomba uilinde familia yako kwa wema wako usio na mwisho, ili hao wanaotegemea tumaini la neema ya mbinguni tu waimarishwe daima na ulinzi wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 7 hadi aya ya 10. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Neno la Bwana. Nuru huwazukia wenye adili gizani. Nuru huwazukia wenye adili gizani. Ana fadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki.
Somo la waraka wa kwanza kwa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5. Ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi 16. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, tunaadhimisha leo Dominika ya tano ya kipindi cha mwaka A wa Kanisa, na kama nilivyotangulia kusema pale mwanzoni mwa ibada yetu kwamba Mama Kanisa leo hii anatukumbusha wajibu wetu wa msingi kama wafuasi wa Kristo, na ule wajibu wa kuwakumbuka wenzetu ambao wamejaliwa kidogo, ambao hawawezi, ambao wanahitaji mkono wetu, wanahitaji huruma yetu, wanahitaji tuwatendee lolote jema ili nao wauonje upendo wa Mwenyezi Mungu katika hali na maisha wanayoyaishi. Ndio maana tumesikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 jinsi Mungu anavyowakumbusha Wayahudi waliotoka utumwani kule Babeli kwamba wasijisahau tu katika kumwomba Mungu, wasijisahau tu katika kusali, wakiendelea kujiungafungamanisha na Mungu huku wanawasahau ndugu zao walio binadamu wenzao wanaoteseka. Na ndio maana Isaya anapowapelekea neno hilo anawakumbusha waziwazi kwamba lililo jema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula, kuwavisha walio na nguo, ama umuonapo mtu ambaye ana matatizo umsaidie katika shida yake? Kumuona Kristu au kumuonja upendo wa Mwenyezi Mungu kupitia hawa wenzetu ambao wanahitaji msaada wetu, ndiyo kuwa mfuasi wa Kristu, ndiyo kumjua Kristu, ndiyo kutekeleza majukumu yetu kama Wakristu, na ndiyo kuishi maisha yale ambayo kwayo Mungu anapata sifa nasi tunaupokea wokovu. Na Isaya anatamka wazi katika kipande hicho hicho cha somo kwamba utakapotekeleza hayo, Mungu hataacha kukunjulia mkono wake wa baraka, Mungu hataacha kukutimizia kadri wewe unavyomwomba, na Mungu hataacha kukuelekeza ili uweze kupita katika mapito yale yanayompendeza yeye, ili uzidi kuwabariki, uzidi kuwaonjesha upendo wake wale ambao wanakuzunguka na unaokutana nao kila siku katika maisha. Wapendwa, wajibu huu ambao tuliupokea ni wajibu wa hiari. Alipomtamka Bwana wetu Yesu Kristu amri ile ya mapendo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na mwenzako kama unavyojipenda wewe mwenyewe, alimaanisha hiki ambacho Isaya leo anawakumbusha wana wa Israeli, kwamba baada ya kutoka utumwani Sawa, wanaamini kwamba walikwenda utumwani kwa makosa yao waliomkosea Mungu, na sasa Mungu amewaokoa kwa mkono wa pekee na amewarudisha katika nchi ya ahadi. Sasa kuendelea kujifungamanisha naye ni kuendelea pia kuwatendea haki, kuwaonea huruma na kuwasaidia hawa ambao wamejaliwa kidogo, au hawa ambao Kristo amejificha ndani mwao, hawa ambao wamepungukiwa na lolote lililo chakula, iwe ni mavazi, iwe ni malazi, chochote kile, ama wote wanaohitaji msaada wetu, tusijiweke mbali nao, tuwe karibu nao ili Mungu aendelee kuwaonjesha upendo wake kupitia yale tutakayokuwa tukiyatenda sisi. Wazo hilo hilo linaendelezwa na Kristo mwenyewe katika somo la Injili anapotamka juu ya umuhimu wa chumvi na umuhimu wa mwanga, na akiwaambia mitume wake kwamba hao wao wanapaswa kuwa chumvi na wanapaswa kuwa mwanga. Wapendwa, vitu hivi viwili, chumvi na mwanga, ni vitu ambavyo daima tunafikiri kwamba vipo tu na hamna siku ambayo tumejaribu kuwa na hali ngumu pale ambapo kimoja kati ya hivi vinakosekana. Tunaishi kwenye mwanga, tunautumia mwanga, tunaishi kwenye nuru, tunautumia nuru, lakini hatujui umuhimu wake mpaka tutakapoikosa. Tunapokuta tuko gizani ndo ala, jamani, hatuna nuru, hatuwezi kufanya chochote. Au ukiwekewa chakula pap mezani na hakina chumvi, utakapoonja chakula hiki hakina chumvi, unagundua mara moja kwamba kuna kitu si sawa. Na Yesu ametumia vitu hivyo viwili, mwanga na chumvi, akijua kwamba ni vitu ambavyo huenda tusivithamini sana kadri tunavyoishi, kwa sababu daima vipo. Mwanga daima upo, chumvi tutakosa sukari, tutakosa mikate, tutakosa, lakini hatuwezi kukosa chumvi. Na hata ukiomba chumvi huwezi kunyimwa, wanaita dawa ya jikoni, hiyo haikosekani. Na chakula kisicho na chumvi, labda kwa maelekezo ya daktari, kwa kweli hakina ladha, hakiliki. Na chumvi kama chumvi yenyewe hailiki. Yaani hata watoto hawajai kuiba chumvi, wanaiba sukari, wanaiba asali. Hujasikia eti watoto nyie acheni kuiba chumvi? Ipo tu, na mtoto haijawahi kuvutia kwa maneno mengine. Lakini ni kitu ambacho kikikosekana kinabadilisha utaratibu wote na mambo yote yanaonekana kama vile hayakuandaliwa sawa sawa. Na Yesu ametumia mifano hiyo hiyo kwamba sisi ambao ni wafuasi wake twapaswa kuwa kama vitu vilivyodharaulika vinavyotekeleza yale tu ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Wazo hili la kutenda matendo mema ili watu wengine wapate kuyaona, waweze kujifunza, wayatamani na wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni, hayapingani na lile somo tunalolisomaga siku ya Jumatano ya Majivu kwamba tuyafanye yote kwa siri. Mnakumbuka, ukitaka kusali, sali kwa Baba yako aonaye sirini, naye atakujaza. Ukitaka kufunga, funga, Baba yako aonaye sirini atakujazi. Ukitaka kusali, fanya hivyo hivyo. Sasa hivi havipingani, bali vinakamilishana. Unapotenda jambo jema na wengine wakaguligundua, wakatamani japo tu kuwa kama wewe, mpendwa, umeinjilisha. Utakapokuwa unaishi vema na familia yako, mnapendana, mnaishi vema pamoja na matatizo mlionayo ambayo ni mengi tu, wengine hawayajui, lakini wanavyoona, mbona wale, angalia yule baba na yule mama, angalia wanavyoenda kanisani pamoja, angalia wanavyoshirikiana, angalia wanavyoheshimiana, angalia wanavyolea familia yao vizuri, mbona mimi na mwenzangu hatuko vile? Jua umeinjilisha. Wala sio kwa kupitia vipaza sauti kama hiki mlichoniwekea hapa, bali uinjilishaji ulio na nguvu katika mazingira ya leo ni uinjilishaji wa maisha, wa matendo, maisha ya ushuhuda. Watu wayaone matendo yenu mema ili wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sasa anavyoangalisha Kristo ni kwamba tusije tukalewa sasa na kuwaonyesha watu, tukawa tunajitahidi kuyatenda matendo yetu katika mwanga na tukaishia hapo bila kuwa na vazi la unyenyekevu, kwani hilo ndio linalofanya yale tunayoyatenda katika mwanga si tu kwamba yaonekane, lakini bali yawe na thawabu katika maisha yetu. Wapo wengi wanaotenda mengi, wanawakusanya wahitaji, wanawalisha, lakini wale hawalengi katika kuwasaidia wahitaji, wanalenga katika kutangaza ulimwengu kwamba na mimi leo nimetenda hiki, na mimi leo nimewasaidia hawa, na mimi leo nimemlipia huyu yatima ada, na mimi leo nimemsaidia huyu mjane katika shida yake. Ulimwengu ujue. Kumbe utukufu wake unabaki ni wa ulimwenguni tu hapa, hauna hata kipande katika maisha, katika mahusiano yake na Mwenyezi Mungu. Kumbe tunapotenda mambo mema, tunapotekeleza wajibu wetu kama Wakristo, hasa katika kuwakumbuka wenzetu wanaohitaji msaada wetu, tuyatende kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi na si kwa sifa na utukufu wa ulimwengu. Lengo lisiwe kuonekana, lengo lisiwe kuwaonyesha wengine kwamba uko nazo au na wewe moyo wako na wenyewe ni wanyama, bali Mungu asifiwe katika lile unalolitenda. Mungu apate nafasi katika kile unachokitekeleza. Watu waone ule uchamungu wako ili wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Paulo naye anapowaendea wa Korinto katika sehemu ya somo la pili tuliyoisikia, anakandamizia umo umo kwamba wapendwa, kinachogusa maisha ya mwanadamu ni ile roho iliyo ndani mwetu sisi sote, ni yule Roho Mtakatifu anayetekeleza majukumu yake katika maisha ya kila mwanadamu. Hatuguswi au hatubadiliki kwa sababu tu kuna mtu ameongea kwa ufasaha. Na Paulo anasema wazi, sikuja kwenu kwa maneno ya ufasaha, nimekuja kwenu ili kile nitakachokitenda mimi kwa msaada wa Mungu Roho Mtakatifu kitende kazi katika mioyo ya watu. Sijaja hapa na elimu ya falsafa na elimu ya udaktari wala nini, nimekuja katika unyenyekevu wangu, na maneno haya niliyoyatamka kwenu ni ya kawaida sana, lakini najua kwamba yana nguvu katika mioyo ya kila mmoja, yanamgusa kila mmoja wenu, kwa sababu si mimi ninayewagusa ninyi, wala si maneno yanayowagusa ninyi, bali ni Roho aliye juu yetu ndiye anayetekeleza hayo na kumfanya kila mmoja achote kile nilichokitamka katika uzito wake. Kumbe hilo wapendwa, litutie moyo kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja nasi, Roho Mtakatifu anatutia nguvu, Roho Mtakatifu anatuelekeza ili hakika haya ambayo Nabii Isaya amewakumbusha Waisraeli na haya yaliyotamkwa na Paulo pamoja na Kristo mwenyewe kuwa chumvi na kuwa chachu, kuwa mwanga, yaweze kuhuisha maisha yetu, yaweze kuwa ndio yote katika yote katika yale yote tunayoyatenda, lakini yazidi kutuweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiyo Ukristo wenyewe. Basi tumwombe Mungu atusamehe mara zote tulipotenda kinyume na maelekezo haya anayoyatoa leo, lakini atupe moyo, anatupe nguvu ili tuyatekeleze kwa moyo na kwa unyenyekevu mkubwa, ili yazidi si tu kutuweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, lakini yatujenge ili tuendelee kuutiisha ulimwengu, tuendelee kumtumikia Mungu na tutekeleze majukumu yetu siku zote za maisha yetu. Leo hii viongozi tuliowachagua watakula kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu cha utii, kiapo cha uaminifu na kiapo cha utumishi. Tuwaombee. Si kazi nyepesi, si kazi ya lele mama. Na hata katika kiapo hicho mwishoni kabisa tumeweka wazi wazi kwamba Mungu wanamwomba Mungu awasaidie wawe kweli chumvi, wawe kweli mwanga, waweze kweli kutokuwa chumvi ya mawe, inaitwaje ile? Chumvi ya mawe isiyoyeyuka. Isiyoyeyuka. Achana na ile mawe ambayo kweli inayeyuka. Kuna ile chumvi isiyoyeyuka ambayo haifai tena, hata uweke gunia nzima kwenye chakula kidogo haikolezi, kwa sababu lengo ni kupata ladha. Sasa waweze kujumuika pamoja na watu wanaowaongoza katika jumuiya na katika vyama mbalimbali, waweze kutekeleza majukumu yao kadri ya miongozo ya vyama na jumuiya, ili Mungu aendelee kusifika, Mungu aendelee kupata utukufu kupitia uongozi wao, kupitia majitoleo yao, kupitia sadaka zao na kupitia vyote ambavyo watavitekeleza kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunawaombeni ili kiapo hicho mtakachokiweka kiwe ni kiapo kitakachowafanya daima mwe waaminifu kwa Mwenyezi Mungu na kwa watu mnaowaongoza, lakini zaidi sana mkumbuke wajibu wenu wa kuleta ladha katika maisha. Watu wayaone matendo yenu mema na wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Na waalikeni sote tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tutaitikia, twakuomba utusikie.
Utupe moyo wa ujasiri katika kupingana na ubaya ndani yetu na katika nyumba zetu. E Bwana. Utuonyeshe njia ya kuwaonya kwa upole watu wabaya wanaofurahi kwa sababu wanaendeleza hila za ubaya wao, na kuwaonyesha njia ya kurudia katika njia ya haki. E Bwana. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tuamshe tujue imani yetu barabara na kuitetea hadharani bila hofu. E Bwana.
Tunawaombea viongozi wote walio hapa leo. E Mwenyezi Mungu, wabariki katika kiapo chao. E Bwana. Kwa namna pekee tutaiombea parokia yetu ili mipango yake na jukumu linayoibeba viweze kutimia na yote vikupendeze wewe, e Mungu. E Bwana. Kila mmoja wetu sasa ampelekee Mwenyezi Mungu ombi lake la binafsi. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, wewe uliye asili ya wema wote, tunakuomba sasa uzisikilize sala za taifa lako na utujalie ili hayo yote tuliyokuomba kwa imani tuweze kuyapata kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Amina. Ee Bwana Mungu wetu, umeumba vitu hivi ili vitusaidie hasa katika udhaifu wetu. Tunakuomba utujalie viwe pia sakramenti ya kutuletea uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kutuletea wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao, alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiisha kuteswa msalabani, alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Bwana kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua na hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Kristo atakuja tena. Hili ni fumbo la imani. Kristo alifufuka. Kristo atakuja tena. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletaye wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mme wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Stefano Musomba na Henry Mchamungu, pamoja na maaskofu wote, wakilero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo Ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukiyafuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Tazameni yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Na damu ya Kristo vitulinde na sote tupate uzima wa milele.
Umependa tushiriki mkate mmoja na kikombe kimoja. Tunakuomba utujalie kuishi tumeungana na Kristo, tupate kuzaa matunda kwa furaha kwa manufaa ya wokovu wa ulimwengu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kanisa la Kisinodi. Basi tunawakaribisha viongozi wa jumuiya ndogo ndogo kwa ajili ya ujenzi wa harambee ya ujenzi wa kanisa. Basi kiongozi utafika hapa mbele, utataja jumuiya yako, kiwango mlichopangiwa, kiwango ulichokileta, na kama kuna mapungufu basi si vibaya ukatuambia utakamilisha lini. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Josefu tulipangiwa shilingi 300,000, tumejaliwa kuleta shilingi 235,000. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya Mtakatifu Ambrosi tulipangiwa shilingi 700,000, tunamshukuru Mungu tumeweza kupata shilingi 738,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Agustino Kati tumepangiwa 800,000 na tumefanikiwa kukusanya 1,000,000. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Francis Xavier tumepangiwa shilingi 700,000, tumefanikiwa kupata 720,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Utatu Mtakatifu tumepanga shilingi 700,000, tumepata shilingi 600,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Kizito tumepangiwa 400,000, tumefanikiwa kupata 171,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu tulipangiwa 350,000, sasa tumepata 170,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Luka tulipangiwa 250,000, tunamshukuru Mungu tumepata 175,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Maria Goretti tulipangiwa 500,000, tumefanikiwa kusanya 340,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Agustino tulipangiwa 350,000, tumefanikiwa kupata 260,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya Mtakatifu Cecilia Kizota tumepangiwa 300,000, tumeweza kupata shilingi 92,000.
Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Avila tulipangiwa shilingi 350,000, tumefanikiwa kupata shilingi 360,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Tadei takwimu tulipangiwa 300,000, tumepata 240,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Yohane Mbatizaji tumepangiwa 700,000, tumepata 575,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya Mtakatifu Rita Akasha tumepangiwa 350,000, tumepata 350,000.
Petro Mtume shuleni tulipangiwa 700,000, tumefanikiwa kupata 610,000. Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Filomena tulipangiwa kiasi cha shilingi 300,000, tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kupata 230,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei Mbuyuni tumepangiwa kiasi cha 250,000, lakini kwa msaada wa Mungu tumepata 47,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya Mwenye Heri Isidori Bakanja tulipangiwa kiasi cha shilingi 50,000, tumefanikiwa kupata kiasi cha shilingi 50,000. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo. Jumuiya ya Kristo Mfalme tulipangiwa 350,000, kwa uwezo wa Moyo Mtakatifu wa Yesu tumepata 350,000.
Kristo. Jumuiya Mtakatifu Matias Mulumba tulipangiwa shilingi 700,000, tumepata shilingi 525,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Bakhita tulipangiwa shilingi 200,000, tumepata 244,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Maria Magdalena tumepangiwa 350,000, tumefanikiwa kupata 165,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Alois Gonzaga tulipangiwa 500,000, tumefanikiwa kupata 260,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Karoli Lwanga tumepangiwa shilingi 700,000, tumefanikiwa kupata 425,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Monica tumepangiwa 600,000, tumeweza kupata 430,000.
Kristo. Katarina wa Siena 350,000, tumeleta 152,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Thomas Mtume Mkongeni tumepangiwa 600,000. Tunamshukuru Yesu Kristo aliye hai, tumechanga shilingi 785,000.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mkimtukuza Bwana kwa maisha yenu, nendeni na amani.
Mpendwa mtazamaji wa TBC1, hapa ndipo tunafika mwisho wa adhimisho hili la misa takatifu kutoka hapa parokia ya Utatu Mtakatifu Changanyikeni, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Adhimisho hili la misa hii takatifu Dominika hii ya leo limeongozwa naye Padri Garen Mvungi ambaye ni paroko wa parokia hii, lakini pia ni dekano wa dekania ya Ubungo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, sisi hatuna cha ziada. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa TBC1, ukweli na uhakika. Jina langu ni Dennis Msotwa. Tumsifu Yesu Kristo.